Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie katika lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Naomba tuketi. Kwanza jipongeze kwa kumaliza siku zote tatu, jipigie makofi matatu. Ila kama umefika leo tu, jipigie kofi moja. Haleluya.
Amen.
Wale ambao walikuwako toka siku ya Jumatano mpaka sasa, ninayo imani ya kwamba Mungu amepanda jambo kwenye akili. Hebu sema akili.
Akili.
Sema akili.
Akili.
Tuwakumbushe wale ambao ndo mara yao ya kwanza kufika leo, tutafanya recap ya haraka. Siku ya kwanza tulijifunza nadharia ya uchumi na tukasema uchumi ni nini? Mambo manne. Uchumi ni nini? Mchakato. Jambo la pili, Uchumi rasilimali. Jambo la tatu, uchumi ni changamoto. Jambo la nne, uchumi ni watu. Mkumbushe jirani yako, mwambie uchumi ni mchakato. Uchumi ni changamoto. Uchumi ni rasilimali. Uchumi ni watu. Na tukasema ili Mungu akujalie kufanikiwa kiuchumi, tunayo imani ya kwamba uchumi upo. Uchumi tunaishi nao. Uchumi kila mtu anao. Tulikubaliana hivyo eh? Na tulikubaliana kwamba kila mwanadamu maadamu unapumua, Mungu amekupatia uchumi. Kwa nini tulisema? Tulisema muda ni uchumi, na kila mtu amepewa muda, si ndio? Tukasema watu ni nini? Ni uchumi, na kila mtu kapewa watu wengi mbalimbali. Tukasema Mungu ametupatia ardhi, tunaikanyaga kila siku, tunaishi kwenye hiyo ardhi kila siku. Mungu ametupatia maji, Mungu ametupatia mawe. Yaani toka Mungu alivyoumba dunia, kama ambavyo imeelezwa kwenye kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, inazungumzia habari inahusu creation account. Inazungumzia habari ya uumbaji. Mungu aliumba mbingu na dunia. Mungu akaumba ardhi, Mungu akaumba maji, Mungu akaumba anga na mbingu, Mungu akaumba vinavyotambaa kwenye misitu, Mungu akaumba vinavyokwenda kwenye maji, Mungu akaumba miti, akaumba viumbe hai na visivyo nini hai. Vyote hivyo ukijumlisha kwa pamoja, vyote ni rasilimali. Yaani lugha nyepesi, vyote ni uchumi. Kwa lugha nyingine tungesema Mungu aliumba uchumi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ujue ni namna gani naweza kufanikiwa. Tukasema uchumi unafunguliwa katika akili kama ambavyo unafungua milango ya aina ngapi? Aina ngapi? Wa kwanza, mlango tunaofungua kwa nguvu, si ndio? Tukaupa jina, jina lake nini? Ya, tuliupa jina lake bwana. Tulitaje? Physical door. Hebu sema physical door. Kuna English ya kwenye seminar tu, nayo nini unaondoka nayo. Na mlango wa pili tukasema unaitwaje? Code door. Mbona huwa hamsahau au hamsahau namba ya siri? Nitumie kodi, nitumie hela. Kodi ya wakala. Nitumie kodi ya wakala. Mlango unafunguliwa kwa siri. Tukasema mlango wa tatu unaitwaje? Automatic door. Mlango wa nne, timing door. Hallelujah. Hallelujah. Naomba leo tuangalie nguzo. Sema nguzo. Nguzo za kufanikiwa.
Nguzo za kufanikiwa kiuchumi, nguzo. Na nguzo hizi tunazipata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Nguzo za kufanikiwa, nguzo za kukuimarisha, nguzo zinazoweza kukusaidia. Ukiwa nazo hizo nguzo, unajenga uchumi imara kwenye maisha yako. Tumesema kila mtu uchumi anao. Mungu alipokuumba alikuumba na uchumi akauweka. Kwa hiyo uchumi tunao, tunaishi nao, tunaukalia. Na kwa hiyo ni jukumu lako kuchukua hatua ya kuweka misingi ya namna unavyoweza kujenga uchumi wako. Na hapa tutakuwa tunaongozwa wakati mwingine na ile neno nasema, amebarikiwa mtu anayejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya nini? Maana siku zote hata uje upepo hautatikisa hiyo nyumba kabisa. Lakini ole wako wewe unaojenga nyumba kwenye mchanga. Kwa hiyo tukiwa tunapita hapa utaanza kujiuliza, hiyo nguzo ninayo? Ipo? Hiyo ipo au hiyo haipo? Kama vile ambavyo tumesema aina za watu jana, Mnakumbuka? Wale aina za watu ambao unapaswa kuwa nao na watu ambao unapaswa kuweka kando. Mnawakumbuka wale watu? Msisahau hao watu hao, msiwasahau. Msiwasahau. Wale wanyonyaji, parasites. Mama ametusaidia, waweke nini? Wale rafiki kila, yani huyo mtu kila wakati ni kukuomba tu. Wale ambao hawataki kulipa gharama, unawakumbuka? Wao marafiki au ndugu hao watu, haijalishi uko nao karibu kiasi gani, lakini hawawezi kukuomba, hawawezi kulipa gharama. Achana nao. Punguza, weka mipaka. Leo tuangalie aina 7 za nguzo muhimu sana ambazo unapaswa kuzijenga. Na utazijenga sio kwa ajili yako tu, zijenge pia na kwa manufaa ya vizazi vyako vya kesho na kesho kutwa. Amen. Siri ya uchumi, Mungu akikupatia hakupatii wewe tu, anakupatia wewe pamoja na uzao wako. Na tunapata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Na mstari wa kwanza unasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Pale tunapata nguzo kama 3 hivi. Ule ule mstari wa kwanza. Nguzo ngapi? Nguzo ya kwanza unapata nguzo ya makubaliano au mapatano. Sema mapatano. Petro na Yohana walipatana pamoja kwamba ikifika muda wa kusali, Petro na Yohana wanaondoka walipokuwa wanakaa, wanakwenda mahali ambako wamechagua, wamesema hekaluni, wamechagua hekalu kwenda kusali. Kwa hiyo inawezekana mule ndani wa ile nyumba, ukisoma vizuri Matendo ya Mitume hiyo, utaona ni kama walikuwa sehemu fulani hivi wanakaa. Na humo ndani hawakuwako wawili tu, humo ndani walikuwako wanafunzi na wafuasi wa Yesu. Humo ndani walikuwako mitume 11, maana huyu mmoja alikuwa bado hajachaguliwa, lakini 10 walikuwapo, 11 walikuwapo. Maana yule mmoja ndio Yuda nani? Iskariote, ambaye alikwenda akajinyonga. Humo ndani walikuwa wakina Mariamu Magdalene, humo ndani walikuwa wakina Salome, humo ndani walikuwa wakina Mariamu na wale wengine. Ndani mule kulikuwako na wanafunzi na wafuasi, lakini katika kundi lile la watu ni wawili ndio ambao walikubaliana, walipatana ya kwamba ikifika saa 9 mimi na ndugu yangu Chitanda tunakwenda zetu cathedral kwenda kupiga prayer, si ndio? Humu ndani wako wengi, lakini mimi na Baba Kenan tunakwenda zetu cathedral. Tulipatana, tulikubaliana. Na Mungu hivyo hivyo. Mungu ni Mungu wa mapatano. Sasa Mungu ni Mungu wa mapatano. Mungu anatamani kukujenga uwe na uchumi lakini ulioimarishwa kwenye agano. Na ndio maana anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki. Mungu akaweka agano na Ibrahimu. Lile agano ambalo aliliweka likawa ndio chanzo cha mtu tasa anaitwa Sara kuwa na mtoto jina lake nani?
Asiyezaa anaitwaje? Mwanaume mgumba. Kwa sababu Biblia haituambii hivi, inasema Sara alikuwa tasa, lakini huko uwezekano kwamba inawezekana pia habari hii ilianza kwa baba. Sasa Biblia haisemi vizuri hiyo, inazungumza tu habari ya nani? Ya Sara. Lakini mara baada ya kuondoka kwao wakaenda huko Mungu alikowaambia waende. Walipokaa huko, huko ndiko ambako Ibrahimu akabadilishwa jina akawa baba. Na mtoto wa kwanza wa Ibrahimu jina lake ni nani? Isaka. Ni Isaka? Uongo. Ishmaeli. Mungu akamfanya mwanamke tasa awe na mtoto, akampa jina la Isaka. Hebu angalia agano ambalo Mungu anapatana na Ibrahimu. Anasema nitakupa mali, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitakubariki, nitakuongeza kuwa wengi. Haikuishia tu kwa Ibrahimu, ikahamia kutoka kwa Ibrahimu, ikahama ikaenda kwa Isaka. Isaka akawa na mali, Isaka akawa na watoto wangapi? Nani na nani? Wengine hawajui. Mtazame jirani yako muulize, unajua Bible study? Wawili, Yakobo na Esau. Nani alikuwa mkubwa? Kwa hiyo unaona baraka za Mungu zikahama kutoka kwa Ibrahim zikahamia kwa Isaka. Lakini Isaka anataka kufa. Akipiga mahesabu unaona kabisa muda wangu wa kuishi ni kama vile unaondoka. Ameshakuwa mzee, tena haoni. Anatamani ile agano, mapatano yale ya baba yake Ibrahim yahamie kwenye kizazi cha tatu, cha pili, kizazi cha Isaka, cha Esau na nani? Na Yakobo. Anamwambia mke wake, nadhani walikuwa wanaongea mahali, nadhani inawezekana walikuwa wanaongea na mke wake kwanza. Kesho natamani kumbariki mwanangu wa kwanza, nani? Esau. Mama alisikia mazungumzo, na ndio maana akamwambia Yakobo, na Yakobo alimpenda sana kuliko inavyoonekana. Yaani Elvis utampenda sana kuliko Ethan. Yaani iko hivyo nature. Tunawapenda wa mwisho. Malastiboni. Poleni. Kwa hiyo unaona sasa Esau na Yakobo watoto wa Isaka wanapokea baraka, lakini mmoja kati yao, sio wote, mmoja. Na Mungu anambariki Yakobo. Japokuwa kwa hila, lakini alibarikiwa. Mzee akala, aliposhiba akaanza kumimina baraka. Akawa anazihamisha agano la Ibrahimu ambalo ameishi nalo yeye, analihamisha kutoka kwake kuhamishia mtoto wake Yakobo. Wakagombana gombana, Yakobo akakimbia kwenda kwa mjomba wake. Jina lake nani? Huko kwa Labani. Yakobo akafanya kazi mzuri. Kazi gani? Akachunga ng'ombe wa nani? Kondoo wa nani? Mbuzi wa nani? Sikiliza, anakwenda kwa Labani, lakini anakwenda na agano ambalo baba yake ameshampatia. Kwa hiyo anakwenda na mali ambazo hazioni kwa macho, lakini zipo kwenye ulimwengu fulani. Na lazima hizo mali zije kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini ili azipate ni lazima akafanye kazi. Na ndio anafanya kazi ya kuchunga mifugo ya mjomba wake. Huko anaona mabinti wawili wazuri. Jina lake Rebeka na nani? Na Lea. Anampenda sana nani? Ambaye ni nani? Akafanya kuwa taifa kubwa. Amebarikiwa yeye anayekubariki, amelaaniwa yeye anayekulaani. Yakobo anapokea baraka, lakini reference ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Alafu zinahamia kwa Yakobo. Hizo nazo zikaenda mpaka kwa watoto wake 12. Watoto wa nani? Yakobo ameshakwisha tayari. Israeli. Unawajua watoto 12 wa Israeli? Nani anaweza akanitajia wote hao? Mwanzo mpaka mwisho, nimpe change. Na walimu wa Sunday school wapo hapa.
Mtihani huo. Mtihani huo. Lakini katika wao 12 alikuwako wa kwanza na akawapo nini? Wa mwisho. Wa mwisho jina lake nani? Kazi kwenu. Sikiliza. Mungu lazima awabariki. Na ndio maana shida iko. Taifa la Israeli ni taifa dogo sana, dogo, ni wachache sana, lakini wana nguvu sana. Wana akili sana. Kiburi chote cha Marekani ni Israeli. Ni wabunifu, ni wana akili ya kupitiliza, ni watu wa mifumo ya IT, ni wabunifu katika mifumo ya jeshi. Ndio maana nchi zote za Kiarabu zinapambana na taifa moja tu na hawawezi. Kwa nini? Ni watoto wa agano. Wewe na mimi ni watoto wa agano. Sisi hatupaswi kuwa watu wa kushindwa shindwa. Kwa nini? Sisi ni watoto wa nini? Wa agano. Kwa sababu gani? Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Ibrahimu. Ndio Mungu huyo ambaye aliyesema kwamba nitakubariki. Ndio huyo ambaye tunamwamini sisi. Sisi hatuamini Mungu mwingine, bali ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndio Mungu ambaye sisi tunaambatana naye. Ili ufanikiwe ni lazima uweke agano naye. Ushawahi kufanya sala kuweka agano na Mungu? Kama hujawahi kufanya hiyo sala, leo tutaweka agano na Mungu kwamba sasa Bwana, uchumi wangu utoke kwa wewe Baba. Bwana, baraka zangu zitoke kwa wewe nani? Wewe Baba. Kwa hiyo mapatano ni nguzo mojawapo muhimu katika mafanikio ya kiuchumi. Ili uweze kufanikiwa ni lazima upatane na huyo anayekupatia huo uchumi. Ndio maana wenzetu ni waaminifu sana kwa Mungu wao. Freemason ukisikia ni watu waaminifu sana kwa Mungu. Waislamu ni watu waaminifu kwa Mungu wao. Ikifika wakati wa ibada watafunga duka, wataweka mkeka pale ndani, atafanya ibada, akimaliza na anafungua duka. Ni watu waaminifu kwa Mungu wao. Kwa nini? Mali zake anapata kwa mapatano yake na nani? Na Mungu wake. Wewe na mimi umeweka mapatano gani? Wewe na mimi umeweka mapatano gani? Kwa hiyo ni lazima ufanye mapatano. Sasa haya anasema mapatano na Mungu, lakini sio Mungu tu peke yake. Weka mapatano na wazazi wako. Kuna baraka zingine, kuna mafanikio mengine hautayapata mpaka baba au mama aachie moyo akubariki. Na kwenye amri kuu za Mungu, amri moja tu ndio imetoa na matokeo ya hiyo amri. Na amri hiyo inasemaje? Mheshimu baba yako na nani? Ili iweje? Mema na nini? Na heri, baraka. Lakini zingine zote, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Full stop. Usijifanye sanamu ya kuchonga ukaiabudu, kwisha. Usiue, amri, usizini, usiibe. Lakini hii akasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate nini? Upate nini? Kwa hiyo ziko baraka zingine za kuishi miaka mingi, za kubarikiwa kazini, shambani, na kama tu umepatana na mzazi wako. Mwambie jirani yako, umepatana na mzazi wako. Nasemaje? Sio tu mzazi. Sio tu mzazi, si umeolewa, patana na mume wako. Si umeoa, patana na mke wako. Niwape kaushuhuda kadogo. Sasa yuko humu ndani, lakini sasa avumilie tu. Sikilizeni niwaambie. Niliwaambia mahali fulani ushuhuda huu. Mimi nilipaswa kwenda kusoma Canada mwaka 2022, 21.
Sasa umepata scholarship, nenda kasome. Lakini ili uende lazima upate visa, si ndio? Ili upate visa lazima uombe. Na wakati huo mke wangu alikuwa na ujauzito wa kijana wetu Ethan. Sio alikuwa na mimba miezi mingapi ile, anajua mwenyewe. Lakini ilibidi niende nikazungumze naye. Baba askofu amesema niende kusoma. Sasa niruhusu niende nikaombe. Akaniambia na hii mimba simple tu. Unajua wajawazito kuna kisilani eh? Naye alikuwa na kisilani. Na huyu mtoto yani azaliwe haupo, hauendi. Simple tu, eti hauendi. Mimi nikajifanya mbishi. Dar es Salaam nika apply visa mwaka 2021 ikafeli. Sikia, scholarship 100%, yani umepata ufadhili wa asilimia mia ngapi? 100, kwamba ada yote inalipwa na wao, tiketi ya kwenda na nini na kurudi, kula, kulala, kupiga simu, kila kitu, vyote wanakava wao. Mimi silipi hata 100. Lakini serikali ya Canada akasema visa yako imekataliwa. Sababu gani? Eti unasema hatuna uhakika kama utarudi. Kumbuka wakati huo askofu ameandika barua kwamba huyo ni mchungaji wangu na lazima arudi. Askofu Mary kule Montreal ameandika barua kwamba mimi ndo nampatia assistance zote, nitahakikisha anarudi. Lakini wao wakasema hatukubali. Mara ya kwanza. Bwana tuombe tena mara pili. Hajajifungua bado. Tukaomba mara pili tena. Huku na kule, ngoma pale pale, hakuna visa. 2021 mwishoni hivi. Mwezi wa 12 tukaomba mara ngapi? Na kupeleka dokumenti zote za kusema mimi nitarudi bado. Tukakasirika, mimi nikakasirika, nikagoma, nikachukia, nikasema sasa sikilizeni, kusoma sio lazima Canada. Hapa Dar es Salaam pana vyuo. Pale St. John's, pale St. Mark's, kule sio Mpwapwa. Kama theology tunaweza kusoma huko tu. Mimi tena siombi. Askofu Mary akasema let's try again. Tuje mara ngapi? Mara ngapi? Ya 4. Tujaribu. Lakini ngoja nikamwombe mama mchungaji. Sasa ameshajifungua, anaweza akalegeza nini? Hapo Elvis ana Ethan ana sio miezi sio mitatu sio minne. Mama basi hii mara ya mwisho mimi naenda kwa mara ya mwisho, siombi tena. Akasema tu rais, nishajifungua, nenda kwa amani. Unasikia? Mara ngapi hiyo? Mwezi wa pili. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, sisahau. Nikaenda da, nika apply. Unajua ilikuwa siku ya Jumanne. Siku ya Ijumaa wanajibu. Wanasema we are about to approve. Yaani tunakaribia kukukubalia. Lakini sharti moja kwanza. Nenda ukafanye medical check up. Medical examination. Sababu ni sheria yao kwamba ukikaa kwenye nchi yao zaidi ya miezi 6 ni lazima uchunguzwe nini? Afya. Kwa hiyo hiyo majibu ya afya yanatupatia sisi kibali cha ama kukupa visa au kutokupa nini? Na wao wana hospitali zao. Sio unaenda ambazo unataka wewe. Wana madaktari wao, wana hospitali, unaambiwa tu contact na hospitali hii daktari fulani. Mimi kufika pale Dar es Salaam kwa hao jamaa wakanichunguza chunguza, we vipimo 37. Yaani hapo macho, sijui kiuno, mara sijui shingo, mara kifua, yani sijui damu, mara sijui HIV, mara sijui gonorrhea, mara sijui syphilis. Wakapima 30 na ngapi? 37. Na sasa majibu yangu, majibu hatukupi wewe, majibu tunawapa serikali ya Canada. Wao ndio watakaye kuambia wewe. Nikasema Mungu wangu. Hapo si Hapa sasa nitakomana lipi sijui, hata sielewi. Mimi saa 10 nikachukua gari za kipindi Dodoma Mtwara, zile gari unafahamu Baraka eh? Wakati Dodoma Mtwara. Nikaingia pale Temeke, nimekasirika, narudi zangu Masasi. Kufika Nangurukuru saa 2 usiku, email imeingia kwenye simu. Check your account. Majibu tayari yameshatoka. Nikiingia kwenye system inaitwa RCC. Wanasema your medical examination approved. Yaani safi kabisa. Nikasema haleluya. Haikupita hata sekunde 5, inakuja email nyingine, tuletee passport yako tuweke visa. Nikampigia Yesu makofi. Lakini kesho saa ngapi? Saa 7. Nilishukia pale pale Nangurukuru. Pale pale nikashuka hapo hapo Nangurukuru. Kwamba hapa safari imeishia hapa, mimi nashuka hapa. Nikampigia Mwembe simu. Yuko Lindi kumbuka. Mwembe wapi saizi? Ah, niko Rondo. Washa gari. Usiku huu lazima niingie Dar. Saa 2 kesho niko ubalozi pale. Sisubiri hii saa 7. Asitokee shetani akajipitisha pitisha hapo katikati hapo akaharibu mpango. Mara si gari kwa nini? Ah. Washa gari bwana. Mzee, usiku huu Mwembe, kama unataka tugombane mimi na wewe, chelewa. Akawasha gari Rondo mpaka Nangurukuru. Mzee vipi? Saa 11 hiyo kasoro. Vipi mzee? Kama tuzetu Dar es Salaam. Tukaingia Dar saa mbili mbili hivi. Nikasema hapa hakuna kuoga, hapa hakuna kupiga simu mswaki, hapa tunanyosha. Hiyo gari tunaenda kupaki pale parking za ubalozi pale. Tunakaa pale pale. Kama kunawa pale pale, tunawa pale pale. Kwa saa 7 ikafika, Linus yes. Visa come on. Miaka 4. Thank you. God bless you. Nikasema amen. Nikatia mkono mfukoni, lakini nikakumbuka mama alisema nenda utapata. Mengine hutaweza mpaka mke wako akubali. Lakini moyoni nilikuwa na mind. Kuna yale maombi yale ya Bwana pambana nao wanaopambana nami. Maana pamoja tunalala kitanda kimoja lakini umtesi huyu. Haleluya. Kuna baraka, kuna namna hatua fulani hautafika mpaka mtu mmoja afungue moyo wake. Wewe komaa tu. Lazima baba aseme nenda mwanangu utabarikiwa, utabarikiwa. Lazima mke wako aseme nenda utabarikiwa, utabarikiwa. Kwa hiyo mapatano ni moja ya nguzo ya mafanikio yako. Sema amen. Na mimi ushuhuda huo umetusaidia kidogo. Sasa msije mkampiga piga vita mama mchungaji. Yeye alifanya kwa sehemu yake. Lakini zilikuwa ni hasira za nani, za ujauzito. Kwa hiyo mapatano, Mungu anaangalia mapatano. Mungu anaangalia agano. Anaangalia agano. Na akiwapatia, maana anakupatia wewe, lakini pia kwa ajili ya watoto wako. Lakini pia kwa ajili ya vijukuu vyako. Na ndio maana nasema hivi, kuna wakati mwingine ukitafakari sana unaweza kusema hili kosa sio la kwangu wala sio kosa la wazazi wangu. Kuna kitu hakiko sawa mahali fulani. Na mimi hapa naangalia sheria ya mirathi. Nilikuwa nawaambia siku moja wana sheria, nikaambia katika nchi hii wanaotufelisha sana ni ninyi watu na sheria ya mirathi mbovu. Kafa baba, sikiza vizuri. Baba alikuwa na maduka, alikuwa na nyumba, alikuwa na utajiri mwingi hapa mjini, alikuwa na uchumi mwingi hapa mjini. Kafa. Akifa, sheria inasema hivi, sasa watoto wagawane nini? Hiki cha huyu hapa, hiki cha yule pale, hiki mnagawana mali. Hiyo siku, si ile siku mnajuaga ile siku naenda kugawana mali eh? Ndio mko pale. Wengine hata kuja kumwangalia baba yao alikuwa hawaji, wako pale. Alikuwa anaumwa hata hela kutuma matumizi hawakutuma, lakini kwa sababu amekufa hawa wamekuja. Na sheria inasema watoto wote wapate mali, haki zao, ni haki yao. Hapo ndio mwanzo la anguko la uchumi kupotea kwenye familia. Sababu ilitakiwa tusigawane, alitakiwa tumtazame katika sisi nane, nani ana uwezo wa kubeba agano hili la utajiri na mali haya ambayo baba yetu alimpatia kwa agano. Tumwangalie hapa, huyu ana roho mbaya, huyu mchoyo, huyu atatuua huyu, lakini huyu ana uwezo wa kubeba.
Kwa leo hii mmesharithi utajiri wa babu zenu. Mna magari hapa town hapa, lakini ndio hivyo tumepigika, tumechoka. Kwa nini tuligawana? Huyu amechukua ya kwake leo, kesho ameuza, imeshapotea. Shamba lile mara limegaiwa, halipo. Mara kuna na basi halipo tena. Tumetapanya mali kwa sababu ya kasheria kakapuuzi fulani. Mimi sikapendagi kale kasheria kale. Sikapendi hako, na Wakristo nyinyi mngenielewa, mngeanza kuchukua hatua. Hamtaki kugawana mali, mnagawana kwa sababu ya nini? Kila mtu tafuta cha kwake, kila mtu pambana ya kwake. Sio kae, baba hapa subiri afe, gari ile pale ya kwangu ile. Mzee Mawazo anakala nini Hilux? Wanao wanapiga mchongo ile Hilux ile. Mzee akikata kamba tu ile ya kwangu ile. Ushindwe. Tafuta ya kwako. Mungu alishampatia babu mali, akahamisha kwa mtoto wake. Wewe mtoto unatakiwa uhamishe kwa wajukuu zako. Hawapo mtu anaweza kuendeleza utajiri. Na ndio maana Wahindi wakasema hapa ni heri maisha yao hivyo hivyo, lakini wewe muoe mdogo wako. Full stop. Nikifa huyu ni mdogo wako. Maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwani wale wamebomoka bomoka? Wameharibika? Wale wanadunda tu. Ametoka siku yule mzee Mo, yule mzee Mo mwenyewe yule. Saizi kijana wake msumbufu huyu. Ana control mali, si ndio? Au yeye hamjui hilo?